Na huku Kenya ikiendelea kuungana na ulimwengu kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia, viongozi wanawake kutoka maeneo ya North Rift wana wasiwasi kuwa taifa hili bado halijapiga hatua kuwapa wanawake nafasi zaidi za uongozi. Wanaharakati wa jinsia wakilaumu mila na tamaduni zilizopitwa na wakati.
Katika eneo la Mlima Elgon tunakutana na Jane Chebet. Chebet amewahi kuhudumu kama mwakilishi wadi kwa mihula miwili katika eneo la Chesikaki. Anakumbuka fika yaliyojiri. Masaibu yake alianza alipotangaza kuwania kiti cha ubunge, na hapa mambo yalimuendea mrama na kukatiza azma yake.
Na wakati ilikuwa usiku, nilipotoka kwa mahojiano karibu saa 4 usiku, nilipoingia kwa gari na gari langu likaanza kurushwa hewa mawe, ikavunja vioo. Ikaonekana kwamba I was supposed now, nilikuwa niko nafinywa nijue kwamba hii si kitu ya kawaida. So ningekuwa na goons ambao wanani protect na wana protect gari yangu, labda hiyo gari haingeweza kuvunjwa hivyo.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wadi ya Motosiet, mwakilishi wadi Jacqueline Kurgat anasema uhuru wa kujieleza hasa anapoangazia masuala ya usawa wa jinsia bado ni changamoto.
Hakika hiyo ni changamoto sana, hasa kwa wamama na ni zaidi yenye wako kwa siasa. Wacha, kwa sababu mimi ni mwanasiasa, wacha nianzie hapo. Ukiwa kwa siasa, yani wanaona ustahili kukua hapo. Mwanaume akijiona hivi na kukuona, anaona ungestahili kukua hapo.
Lakini je, ni nini changamoto ya wanaume kufanikisha uongozi wa wanawake?
Wanawake wa Kenya wanastahili kufahamu kwamba mwanamke ni jinsia tu, ni kuwa mke tu, lakini mawazo vile anawaza vile anatenda ni sawa tu na mwanamume, na ya kwamba wasione kwamba wanawake hawawezi kuongoza.
So ni wanaume kukubali ya kwamba wamama pia wanaweza chukua tamu ya uongozi na waweze kuprovide leadership. Ya pili inahitaji mafunzo zaidi kwa sababu watu kubadilisha mawazo inachukua muda, na tungependa wale ambao tunafanya kazi nao na hata wengine waweze kuinvest kuweza kupeana civic education.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.